Channel yetu Mahubiri na Mashauri ni ya habari njema ya Kristo kutunza imani.
Karibu ndugu mpenzi kutufata kwenye video yetu ya leo. Karibu channel yetu Mahubiri na Mashauri inakukaribisha kufata tena video yetu ya leo. Na video hii inasema uchaguzi wa mambo msingi au mambo muhimu. Uchaguzi wa mambo msingi au uchaguzi wa mambo muhimu. Tutasoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka sura 10 shairi la 38 hadi 42. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Wangali wakikwenda, yeye aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke fulani jina lake Marta akamkaribisha katika nyumba yake. Naye alikuwa na ndugu mwanamke aliyeitwa Maria, aliyeketi mbele ya miguu ya Yesu akasikia maneno yake. Lakini Marta alihangaika kwa kazi nyingi, akakuja kwake akasema, Bwana, hunikumbuki kwa sababu ndugu yangu ameniacha kufanya kazi peke yangu? Umwambie anisaidie. Yesu akajibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika juu ya maneno mengi, lakini kitu kimoja kinahitajiwa, na Maria amechagua sehemu iliyo njema, nayo haitaondoshwa kwake. Ni neno la Bwana. Somo letu linasema uchaguzi wa mambo ya msingi. Jambo la kwanza, kumbuka kumkaribisha Yesu katika maisha yako. Jua kumkaribisha Yesu katika maisha yako ni jambo muhimu sana, kama vile Marta na Maria walivyomkaribisha Yesu katika nyumba yao. Yesu anataka umkaribishe nyumbani mwako. Yesu anataka umkaribishe maishani mwako. Katika kitabu cha Ufunuo anasema, tazama ninasimama mlangoni, ninapiga hodi. Kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yesu anapoingia ndani ya nyumba yako, Yesu anapoingia ndani ya maisha yako, yeye atakuwa rafiki yako wa kweli. Kama vile alipoingia katika nyumba ya Marta na Maria, alikuwa rafiki yao wa kweli. Hata ndugu yao Lazaro alipokufa, Yesu alimfufua sababu alikuwa rafiki yao ya karibu. Katika kujua kuchagua, kuna mambo ambayo yanaacha tusiweze kuchagua vizuri. Wakati mwanadamu hauna muda pamoja na Mungu, hii inaharibisha ukubali wako pamoja na Mungu. Nataka kukuambia ya kwamba sharti umupe Bwana muda, hata kama unakuwa na kazi nyingi sana. Mupe hata Mungu 1 ya 10 ya muda wako kwa mchana mzima. Hii itakuwa ya maana sana katika kazi unazozifanya. Saa moja ambayo unafanya mbele ya Bwana katika maombi, kusoma neno lake, katika kumsikiliza, hii saa inakuwa ya maana mbele ya Bwana. Kuna muda wa kazi na kuna muda wa kukutana na Bwana. Jambo la pili, hata muda wa kazi yako ambao unayoifanya, sharti utumie ula muda wako katika hekima zaidi sana, ukitumika kazi yako kwa furaha na amani. Tunaona ya kwamba Marta alifanya kazi yake pasipo amani, alifanya kazi yake na manunguniko, na hii sio vizuri wakati tunapofanya kazi zetu. Nataka kukuambia ya kwamba ukuwe na chanjo cha habari zako au taarifa unazokuwa unazopata unapotafuta taarifa, unapotafuta habari unazitafuta wapi? Maria alijua ya kwamba anapashwa kutafuta habari, taarifa karibu na Yesu. Ni nani unayemsikiliza katika maisha yako? Ni nani unayemsikiliza? Ni nani Anayekuletea habari? Ni nani unayemtegea sikio lako? Tujue kwamba maneno ya habari za dunia zinaleta pressure, zinaleta tension. Habari za maneno ya dunia zinaleta maneno ya maogopesho. Lakini habari zinazotoka kwa Yesu ni habari zinazotuletea tumaini, ni habari zinazotuletea amani, ni habari zinazoleta utulivu ndani ya mioyo yetu. Na habari za Yesu Kristo ni habari zinazoondoa woga katika maisha yetu. Hii ni jambo la tatu. Katika habari hii ya Marta na Maria, tujue kutunza mahusiano yetu. Tujue kutunza mahusiano yetu. Kuna mambo yanayoharibu mahusiano. Ni sawa vile kusema bila hekima. Kama vile Marta alivyokuja kwa Yesu. Maneno aliyoyasema pamoja na Yesu si maneno ya hekima. Tujifunze kutunza mahusiano yetu. Na hii neno alilolisema kwa Yesu si neno nzuri ambalo liliweza kuheshimisha pia dada yake Maria. Hili neno alilolisema mbele ya Yesu lilikuwa neno ambalo lisilokuwa na hekima kwa Yesu yeye mwenyewe, hata kwa Maria yeye mwenyewe. Tujue kusema maneno yanayokuwa na hekima. Maneno yasiyokuwa na hekima, hii inaharibu uhusiano wetu na wengine, hata uhusiano wetu na Yesu vile vile. Yesu alipokuja kwa Marta na Maria, hakukuja ili aweze kutatua magomvi yaliyokuwa ndani ya nyumba yao. Yesu hakukuja kugawa Marta na Maria. Yesu hakukuja kuleta magomvi ndani ya nyumba ya Marta na Maria. Lakini angalia, Marta alipozungumza na Yesu, alimwambia kama hauone jambo ambalo Maria analifanya wakati anakaa kwenye mahali unapokuwa na anaacha kufanya kazi. Jambo la tano ambalo tunapata katika neno hili ni kwamba kuna hatari ya kujitenga na Yesu. Kuna hatari ya kujitenga na Yesu. Ndugu mpenzi, usijitenge na Yesu. Yesu ni kichwa cha kanisa. Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Yesu ndiye amani yako. Yesu ndiye msaada wako. Ukijitenga naye utakuwa katika hatari. Ukijitenga na neno la Mungu utakuwa katika hatari. Maria hakujitenga na Yesu, alikaa karibu na Yesu, na Yesu alimwambia, wewe umechagua fungo nzuri. Marta aliyejitenga na Yesu, Yesu alimwambia, jua kama huyu Maria amechagua fungo nzuri. Unapojitenga na neno la Mungu, utaishi maisha ya wasiwasi kama vile Marta aliishi maisha ya wasiwasi. Hata kama unaweza kufanya kazi zako nyingi, utafanya kazi biashara yako, utafanya kazi zako zinaendeka, lakini hautakuwa na amani rohoni, utakuwa na wasiwasi tu. Maneno ya Yesu yanaonesha ya kuwa kuna mambo msingi, kuna mambo muhimu ambayo tunapaswa kuchagua katika maisha yetu. Kuna mambo mengi yasiyo ya maana, kuna mambo mengi yasiyo ya mafaa katika maisha yetu ya kiroho na vile katika maisha yetu ya kila siku. Hivi Yesu anatuambia tuchague maneno yaliyo ya msingi au maneno yaliyo ya maana. Na kwa kumaliza somo letu, nataka kukuambia ya kwamba kusudi uweze kuchagua vizuri, kwanza uchague kuwa pamoja na Mungu. Uchague kukaa pamoja na Mungu kama vile Maria alipokaa karibu na Yesu. Kwanza chagua kukaa karibu na Yesu. Tengeneza maisha yako pamoja na Yesu. Kubali Yesu ndiye aongoze na kutawala maisha yako. Atawale roho yako, akae ndani ya maisha yako. Na hii ni jambo la kwanza. Mpatie Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Ujue ya kwamba kuna muda ambao unapaswa kumpatia huyu Yesu. Kwanza unapaswa kuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Tumesema ya kwamba ujue kusikiliza habari za Yesu. Habari ambazo ziko na tumaini, habari ambazo zinaleta utulivu, habari ambazo hazilete woga. Tujue kutunza uhusiano wetu na Yesu.
Na pia kutunza uhusiano wetu pamoja na ndugu zetu. Tunza uhusiano wako pamoja na Yesu. Tunza uhusiano wako pamoja na ndugu yako. Tunza uhusiano wako pamoja na jamaa yako. Hii ni jambo nzuri la uchaguzi mzuri. Usijitenge na Yesu, usijitenge na neno la Yesu, usijitenge na neno la Mungu. Jua kufanya uchaguzi mzuri, uchaguzi wa jambo jema, sawa vile Yesu aliambia Marta. Asante ndugu kwa kuweza kutufata kwenye video yetu mpaka mwisho. Share na watu wengine kwa kuwashirikisha kwa somo hili. Ikiwa hauja subscribe au kujiabone kwenye shene yetu, tunakukaribisha kwa kuweza kujiabone. Asante na Mungu akubariki.
Chanel yetu Mahubiri na Mashauri ni ya habari njema ya Kristo, kutunza